Guyo, gavana wa Isiolo ambaye ni gavana pekee kuchaguliwa kwa tiketi ya chama cha Jubilee, ametangaza rasmi kuhama chama hicho na kujiunga na chama tawala cha UDA. Mbali na kugura Jubilee, Guyo amewaongoza viongozi wengine wa kaunti hiyo kuingia UDA akiwemo naibu gavana James Lowassa. Akiwapokea viongozi hao chamani, katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala amepongeza hatua hiyo akikariri UDA ndicho chama chenye maono ya kupeleka nchi mbele.
Ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha kirasmi gavana wetu kwa chama cha UDA. Vile vile
Mimi leo nimeamua kuingia UDA. Mchana peupe saa 7 ya mchana. Nataka kuambia Minority Leader Opiyo Wandayi, sisi wengine hatununui uoga. Hatununui nini? Hatuuziwi uoga tukanunua. Hatuuziwi nini? Na tukanunua. Mimi niko tayari kuenda by election kama inahitajika by election. Kwa hivyo nimeingia UDA bila kuwa na wasiwasi. Wale wengine wao kwa hiyo chama zingine pia tunawaomba, kama unapenda UDA, unapenda rais, funga chama yako uingie nini? UDA. Tuko pamoja jameni?
Sisi tumesema kwamba hawa viongozi wote ambao wameingia kwa chama, wameingia kwa chama kusaidia chama, na mimi nashukuru gavana wenyu. Gavana wenyu ametoka kwa chama cha Jubilee, na mimi najua Jubilee wataanza kuletea gavana wenyu fujo, lakini huyu gavana sio gavana muoga, huyu ni gavana mwanaume. Tunataka tuambie Jubilee kwamba gavana Guyo ametoka Jubilee kwa sababu nyinyi wenyewe hamjapanga nyumba yenyu. Nyinyi mnapigana mchana na usiku. Sasa sisi tumesema tukitaka gavana afanye maendeleo, yeye ameanza safari ya kutoka kwa zile vyama zingine kukuja kwa chama tawala. Na mimi ningependa kuomba viongozi wa Northern Region kutoka hapa Isiolo, Marsabit, Wajir, Mandera, Tana River, Garissa, mkitaka kufaidika kwa serikali, msiwe kwa vyama ndogo ndogo mingi, hamtafaidika. Afadhali nyinyi wote mvunje zile vyama ndogo ndogo, muingie kwa chama kubwa, chama ambayo iko na rasilimali ya kutawala Kenya hii, ndio pia nyinyi mfaidike kwa serikali.
Ni mawimbi ya siasa ya chama cha UDA. Tukisonga mbele ni kwamba kasisi wa kanisa la Good News International Paul Mackenzie sasa analalamika kuhusu mazingira duni ya korokoroni. Mackenzie hajasikika kwa muda sasa tangu kukamatwa kwake kwa madai ya kuhusika na mauaji ya waumini wake kwa kuendesha dini potovu. Hapo jana upande wa mashtaka uliomba serikali kumzuia Mackenzie kwa siku 60 zaidi ili kuruhusu uchunguzi zaidi wa kesi inayomkabili.
Sasa kwa kweli, kwa sababu hata hatujui kwa nini hata tuko hapa tuelewi. Kwa hivyo
Maisha ikoje huko? Hiyo mnatreatiwa aje?
Cruelly, that's the best word I can use. We are being treated cruelly, especially the ones who are in Kilifi police station. They are really crying. Eh? Mwezi mzima nguo ni moja na nguo ziko hapo kwa OB wamezuiliwa zisiingie ndani. Is that fair?
Ni lalama tata.